I wonder.
Biseketela yupo?
Hayupo, katoka.
Ameenda wapi?
Sijui kabisa.
Just njoo kwanza tuongee.
Tuongee.
Yeah. Tuongee bwana.
Hapana, jiheshimu, lazima jiheshimu.
Unajua kama kuongea na mimi ni neema. Maana kuna wanawake wengi hapa mtaani wanahitaji tu wasikie sauti yangu na hata harufu la kopa langu mimi wanakosa nafasi.
Na jinsi linavyonuka.
Na kwa mnuko huu ndio kunafanya wanawake wengi wananipenda mimi. Sawa. Sasa kwa jinsi umevyoipata neema hii, usije ukaichezea kwa sababu wewe umepata neema kuliko wanawake wote. Kwa kuongea tu na mimi hapa.
Sasa kama mimi ni dada yake rafiki yako.
Haijalishi, ni kwa sababu wewe ni dada yake ya rafiki yangu, na ndio maana nimeona kuna mwanamke mwingine ambaye naweza nikaenda kwake na faidi mazuri nilionao mimi mwanaume ambaye nimejaliwa neema nyingi kuliko wanaume wengine. Kuongea tu na mimi hapa. Umeshaona mimi nasimama na mwanamke barabara. Sio tabia zangu, sawa? Sasa wewe upate hii nafasi tu mimi nabishana mimi na wewe, kashukuru Mungu hata kanisani.
Mimi kaka ngoja nikaanza kuongea na wanaume.
Maandiko matakatifu yanasema hivi katika kitabu cha Warumi kwenye sura yake 26 kwa mstari wake wa 3 kuwa uonapo mwanaume anayatoa maneno ya moyoni kwake na kukuelekezea wewe mwanamke, haupashi kuyakataa kwa sababu yametoka ndani ya kilindi cha moyo wake. Yeah. Na ninavyoongea hapa namaanisha kuwa mimi nakupenda, namaanisha kweli.
Hapana.
Unajua, nisikilize basi kitu kidogo basi.
Nataka kunishika.
Kwa nini basi?
Wewe ni rafiki ya kakaangu. Hivi kakaangu akisikia kama mimi tunapendana, sasa atajifikiria nini?
Hivi unadhani kaka ndo atakuoa wewe? Sisi ndio tutakuingiza wewe katika nyumba ya ndoa.
Hata kama atanioa, ila ujue kama wewe ni rafiki yake.
Haijalishi.
Tuna rafiki yake kipenzi.
Nisikilize kwa makini. Isitoshe Marcelo ni mtoto wa dini, hata maandiko matakatifu yanashuhudia wazi kuwa asiyependa mjui Mungu.
Grayson.
Eh? I wonder.
Ambayo sijawahi ona.
Usemi wangu hapo.
Yaani Mungu alipoteza muda mingi kuumba wewe. Yaani kuna muda nafikiriaga kama huko mbinguni wamepoteza malaika. Yaani katika wanawake ambao nawaamini, afu na project nao wewe ni wa kwanza. Ha? Hivi
Rina.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mambo.
Fyoto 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 kaka fyoto. Sio nasalimia ya kwenu. Mwawezi mkamwona mtu anapita mwache bila kumsalimia. Nataka kupiga mpanga. Nyonyo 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 nyonyo. Staphylocoque de la tête condante idiot diarrhée verbale. Macrocéphale.
Tafadhali naomba unisamehe sana. Najua lile jambo lilikuumiza sana. Na mimi sikutarajia kukuumiza. Mamangu, naomba unisamehe. Wewe mwenyewe unajua kama siwezi kuishi bila wewe. Tafadhali usinifanyie hivyo. Rina, nakupenda sana.
Na mimi nakuomba tafadhali, simama hapo ondoke. Unamjua kama jinsi alivyo mkali. Simama utoke asikukute hapo.
Kuondoka nitaondoka, lakini nataka niende na msamaha wako.
Hapana. Ondoka, akikukuta pata kufanyia vibaya.
Nakuomba tu simama hapo uondoke.
Ondoka nitaondoka, lakini siwezi nikaondoka bila ya msamaha wako, na kama utanisamea basi mimi nitaondoka.
Hebu niache. Hivi unaweza kukupatia msamaha kirahisi rahisi? Hivi unasahau ulichonifanyia barabarani, najitolea juu yako, nakupenda, na kuonyesha kile kitu kama nakupenda ila hujali. Na wakataa wanaume wenye hela na kuvumilia kwa hali yako yote, ila yote hauoni. Kunicheat, unanicheat. Unaona ni sawa? Eh? Mimi naona ni mjinga ukupenda wewe, si ndio? Mimi ni mjinga ukupenda. Hebu ondoka, sikutaki, sikupendi, toka. Sikutaki, toka. Ondoka. Nasema ondoka, sikutaki. Na usitarajii msamaha kutoka kwangu.
Oh, Nyeto, Nyeto haitaki abaya.
Oh, Nyeto,
Nyeto haikudai matumizi.
Oh, Nyeto,
Nyeto ni tamu.